Mambo ni RJ. So today kwenye Lokoma's Update tuko na wasanii wa Bongo Flava kutoka Tanzania, na huyu ni Marioo TZ pamoja na ZCute. Tukianza na ZCute bwana, kulikuwa na skendo nyingi kwamba ZCute anatoka kimapenzi na Kontawa na watu wengi walidhani hivyo. So today ZCute ameamua kuposti katika ukurasa wake wa Instagram kuclear huu msemo kwamba let me make one thing clear, sina mahusiano na mtu yoyote na nisihusishwe na mtu yoyote. Kuhusu swala la mahusiano, mi sio mtu wa drama na wala sihitaji drama. Naongea from my heart. Sina mahusiano na kiumbe yoyote yule. ZCute, vipi kuhusiana na Kontawa, mtoto Uswahilini mwenyewe, kwamba unamkataa au zile zilikuwa drama, lakini unasema kwamba wewe sio mtu wa drama. So hapo tuelewe vipi na wakati ulisha Kontawa mko kwenye mahusiano? So hiyo ni ya kwanza kutoka hapa Lokoma's Update, na ya pili kabisa ni kuhusiana na Marioo. Bwana, ni kawaida sana mtu kukumbuka ulipotokea na kuappreciate your achievement, na watu wanatokaga mbali sana, lakini ni wachache sana wenye moyo wa kusema kwamba oh God, hii ni TBT yangu, nimetoka huku nimekuja hapa, asante sana. Na katika hao wachache Marioo ni mmojawapo. So Marioo ameposti katika ukurasa wake wa Instagram na kuandika kwamba God is good all the time, just imagine hao wawili wote ni mimi, huku akiwa anaonyesha picha yake akiwa zamani na picha yake aliyokuwa nayo sasa. Speaking honestly, Marioo amepata mafanikio makubwa sana, ametoka mbali, kwa sababu tukimwangalia kwenye hii TBT alikuwa janja fulani hivi ambaye hata hakuwa na idea kwamba kuna siku atadate na mtoto wa P-Funk Majani, Paula Kajala. So ni vizuri sana ku appreciate wapi umetoka, msifiche hizo TBT hata kama zamani ulikuwa mweusi afu sasa hivi umekuwa mweupe. Wewe onesha tu. Okay, this is Lokoma's Update na mimi hapa Miss Teddy Patrick. Unaweza kunifollow Instagram as Miss Teddy Patrick, lakini unaweza ukawa moja kati ya marafiki zetu kutoka hapa Lokoma TV kwa kusubscribe katika YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata zile Lokoma's Updates, na lakini pia usiache kutufuatilia katika Instagram account yetu as Lokoma TV. Till next time, bye bye.